Unajua mwanaume yeyote, nisikilize nikupe hili tumalize na kumaliza.
Amen.
Mwanaume yeyote anapokuwa kwenye ndoa yake, kwa mkewe, whatever, sperms zinapokuja, ukipata akili nzuri ya kukutana na wanasayansi waulize mbegu zinazokuwa ndani ya zile sperms, zinakuwemo mbegu 1000 kwenda kwenye kile kibuyu. Si mnanielewa?
Yes.
Naongea lugha hapo ya hekima ya kibibilia. Mbegu 1000 huwa zinakwenda kwa mashindano, sio hivi, zinachomoka zote, zinafukuzana, kila mbegu inataka iwe mbele ya nyingine. Kwa nini? Wakati Mungu anaseti ule uzalishaji, aliweka mfumo kwamba mbegu zitakuwa ni nyingi sana. Sasa ile moja inayokuwa ya kwanza kufika, ile ndio inayoligonga yai kwenye kile kibuyu, alafu ikapokelewa na zile nerves, inapokelewa na ule mrija wa uumbaji utakaoenda kuhifadhi mtoto.
Hallelujah,
Kwa hiyo hapa wewe ulipo ni mbegu iliyozidi zingine 999.
Amen.
Kila mwanadamu muona ni mbegu iliyoziondoka ikaziacha ligi ya mbegu 99, 999.
Amen.
Ndio maana Biblia kila ukipata tatizo inakwambiaje? Usiogope. Kila ukipata shida unataka kukata roho, Biblia inakwambiaje? Usiogope.
Usiogope.
Kwa nini usiogope? Usiogope anaambiwaga mtu ambaye muda wote ni winner.
Amen.
Muda wote ni mshindi.
Amen.
Muda wote ni mshindi. Kila wakati inamwambia usiogope. Sasa ile mbegu inayovuka 999 ndio inayokimbiaga katika mashindano hayo, hiyo ligi inayofika ndio huyu mtu aliyekalia kiti leo.
Amen. Amen.
Sasa Honani